Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania, lakini pia bingwa mpya wa WBO Africa Hassan Mwakinyo Champez one time alinukuliwa kauli yake ya kumkataa mazima Mfaume Mfaume, hata kama itatokea promota atatoa pesa kubwa ili aweze kucheza naye. Amesema kwamba hawezi kusubutu kucheza na Mfaume Mfaume, lakini pia hoja yake yoyote ambayo ataizungumza kuhusiana na yeye amesema hawezi kumjibu, na endapo siku ambayo atamjibu Mfaume Mfaume basi yuko radhi kupigwa mawe mpaka afariki dunia, lakini kwa sasa amemkataa mazima Mfaume Mfaume. Yes, je, watu wanahoji sababu ni nini hasa? Sawa. Hassan Mwakinyo alikuwa ameulizwa baadhi ya maswali kuelekea kwenye pambano lake ambalo alikuwa anaenda kupigana pale visiwani Zanzibar, pambano ambalo lilikuwa linamkutanisha yeye dhidi ya bondia yule Mghana Elvis Ahog, pambano ambalo Hassan Mwakinyo ameweza kutoa taji la WBO Africa. Mwandishi wa habari akawa amemuuliza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, hususan yeye kupigana na Twaha Kassim Kiduku. Akaulizwa endapo inatokea nafasi ya promota kuandaa mzigo wa kutosha ili acheze na Mfaume Mfaume, je, inawezekana? Ndipo Hassan Mwakinyo akajibu akasema kwamba kucheza na Mfaume Mfaume atakuwa amewakosea sana mashabiki zake, na akawa amewapa ruksa endapo atapigana naye basi akipita mtaani apigwe mawe mpaka afariki dunia. Je, wewe unadhani ni sababu ipi ambayo inamfanya Hassan Mwakinyo kumkataa mazima Mfaume Mfaume, wakati hapo awali kulikuwa kuna tetesi ya kusema kwamba kuna uwezekano wakali hawa wawili wakakutana? Sawa, tutaambiana hapo kwenye comment. Turudi nyuma kidogo tuangalie wakali hawa wawili wapi ambako walikuwa wanashabiana, lakini pia uwezekano wa wakali hawa wawili kukutana kati ya Mfaume Mfaume dhidi ya Hassan Mwakinyo. Of course, kweli siku za nyuma kulikuwa kuna tetesi ya kuwepo kwa pambano la Mfaume Mfaume dhidi ya Hassan Mwakinyo. Mfaume Mfaume alidai kwamba Hassan Mwakinyo hawezi kutoboa endapo atakutana ulingoni, na akaweka wazi kwamba Hassan Mwakinyo anamkimbia, na endapo siku Hassan Mwakinyo atakubali kucheza naye basi atamuonyesha ubora aliyokuwa nao, lakini pia kumshusha zile ngebe zote ambazo Hassan Mwakinyo siku zote akidai kwamba yeye ni bora kuliko bondia mwingine. Mfaume Mfaume alisema kwamba endapo mapromota atajitokeza kuandaa pambano kati yake yeye na Hassan Mwakinyo, yuko tayari kucheza naye ili amuonyeshe uhalisia kwamba sio bora kivile kama ambavyo wengi wanamzungumzia, lakini pia hata ambavyo yeye mwenyewe pia Hassan Mwakinyo mara kadhaa akiwa anajizungumzia kwamba ni bora kuliko bondia wengine. Vuguvugu hilo liliibuka na kuanza na likashika kasi sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya Hassan Mwakinyo kutoa kauli yake ya kusema kwamba kwa sasa hafikirii kucheza na bondia yoyote ndani ya taifa la Tanzania, na kutoa kauli yake ambayo wengi waliweza kumrudia juu Hassan Mwakinyo kusema kwamba mabondia wote wa Tanzania ni wanawake. Mjadala ukawa mkubwa na baadhi ya mabondia wakawa wanajitokeza ili kumjibu Hassan Mwakinyo kwa kauli yake ambayo ameizungumza, na kati ya mabondia ambao waliweza kujitokeza alikuwemo Mfaume Mfaume na kusema kwamba yuko radhi kucheza na Hassan Mwakinyo ili aweze kumuonyesha kwamba katika ardhi ya Tanzania kuna wapinzani wake wazuri tu ambao watamwangusha, hawezi kupata matokeo yote endapo watakutana naye ulingoni. Mfaume Mfaume baada ya kutoa hiyo kauli, waandishi wa habari kama kawaida wakampelekea habari hizi Hassan Mwakinyo. Hassan Mwakinyo akasema kwamba kama kuna bondia yoyote ambaye anajiona na uwezo wa kupigana na Hassan Mwakinyo basi amfate mazoezini ili aweze kupiga sparring. Na watu wakamwambia kwamba hawa mabondia wanataka kukutana na wewe ulingoni ili waweze kuingiza pesa. Hassan Mwakinyo akasema kwamba ana pesa ya kuwalipa hawa mabondia endapo anafikiri kwamba kucheza naye ndio anapata pesa. Kwa hiyo yuko radhi kulipa raundi moja shilingi 500,000 na pambano hilo la sparring litakwenda kwa raundi 10. Endapo akimaliza huyo mpinzani hizo raundi 10, au ameshinda au amepigwa, Hassan Mwakinyo alikuwa radhi kumlipa bondia huyo shilingi 500,000 kila raundi. Kwa hiyo manake endapo anamaliza ile mbungi pale kwenye raundi 10, basi bondia anaondoka na mzigo wa shilingi milioni 5. Yes. Alivyoulizwa Mfaume Mfaume kuelekea gym ili aweze kucheza na Hassan Mwakinyo sparring na aweze kupata hizo pesa, akasema kwamba huyo ni muoga. Kama kweli ana uwezo wa kucheza na mabondia wa ndani ya taifa la Tanzania, basi akubali kupanda ulingoni ili watu wajitokeze na mashabiki wawepo kushuhudia namna ambavyo wanaoneshana uwezo ulingoni. Basi sekeseke na vuguvugu la kuweza kupalilia kuwepo kwa pambano la wakali hawa wawili ndiko ambako lilikuwa limeanzia na kukolea.
Lakini sasa siku hizi baada ya Hassan Mwakinyo kuulizwa tena kuhusiana na namna ambavyo anaweza kupata nafasi ya kupigana na Mfaume Mfaume, Hassan Mwakinyo amekataa kabisa na ameweka wazi kwamba endapo itatokea hiyo siku amepigana na Mfaume Mfaume, basi atakuwa amewakosea sana mashabiki zake, na akitembea mtaani basi apigwe mawe mpaka afe. Je, wewe unadhani ni kwa nini Hassan Mwakinyo amemkataa Mfaume Mfaume licha ya Mfaume Mfaume kutamani kupigana na Hassan Mwakinyo? Tukutane hapo kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, like na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe.
Umemtaja Twaha mpaka Piko, Mfaume anakuita wewe mvaa vikuku. Ikitokea imewekwa pia pambano si pesa madafu, unaruka naye au unamtaka Twaha tu?
Katika jambo ambalo nitakuwa nimewakosea sana mashabiki zangu na napaswa nikipita mtaani nipige mawe mpaka nife, ni hata kujibu neno ambalo atakuwa analizungumza yeye. Yaani sio klasi kabisa.
Ni afadhali ya Twaha.
Yaani pia sio afadhali, lakini ni kwa sababu watu wana hamu ya kuona tu, waone nini itakuwa. Kwa mimi kama nitakubali, manake ni kwa sababu ya hela nyingi ambazo nategemea nitazipata, kwa sababu hiyo ni biashara. Umeelewa? Hakuna anayetaka kuandaa hilo pambano ili apate thawabu au apate pepo. Umeelewa? Lakini future yangu haipo kwa maboksa wa ndani. Yaani huyo ndio uliomtaja hamna kitu kabisa. Kwa hiyo nitakuwa nimejipua nguo sana na nimekosea watu wengi sana ambao
Ni mfalme wa Knuckles kutoka Mabibo,
mfalme wa Knuckles, mimi mfalme wa mwili mzima. Knuckles ziko kwenye viganja vya mikono tu.
anamaanisha Knuckles Gym.
Ndio nini sasa?
Hii issue ya kuweka picha kwenye mikanda, kipi kimekusukuma licha ya jitihada za Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kufungulia ngumi ama kuruhusu mchezo wa ngumi kwa muda mrefu?
Nafikiri maamuzi aliyofanya ni magumu sana kulinganisha na marais wa awamu zilizopita nyuma. Kwa hiyo ana kitu cha kukumbukwa na tasnia yetu ya mchezo wa ngumi. Kuna wakati tutafika tutakuwa hatuwezi kupigana tena, lakini itakuwa hatupo pia wakati huo, na yeye atakuwa hayupo tena wakati huo, lakini vizazi na vizazi vitaendelea kulienzi jina lake. Sasa kuna watu wengine sio wapenzi wa kusoma vitabu, kwa hivyo ni vizuri kuwepo na picha zake katika mikanda ya taifa ambayo itakuwa inachezewa pale pale. Nafikiri hiyo itakuwa inaleta tafsiri nzuri na itafanya watu wasome na kumfuatilia rasmi, kumjua kama alikuwa na mchango gani na ni siku gani ambayo. Kwa hiyo itapendeza katika kila mkanda kuwepo na picha yake, lakini na tarehe rasmi ambayo alizifungulia ngumi. Kwa hiyo nafikiri hiyo itakuwa imeleta heshima yake na hadhi kutokana na ukubwa wa jambo alilolifanya kwa maslahi ya vijana wa familia kaya maskini ambazo kupitia mchezo ngumi ambao wengine wangeweza kunyanyua familia zao. Sasa Somba, kama mimi na maboksa wangu na wewe una maboksa wako, mimi nitapandisha maboksa wako kwa sababu tunatoka wote Tanga. Wakati mimi na maboksa wangu wanalala njaa, watoto wa watu wanafanya mazoezi, wakati mwingine wanakosa kazi kabisa, wanakosa chakula kabisa, lakini wanavumilia kwa sababu wana imani kuna siku watapata. Leo wamepata ugali wao, ni wanyang'anye kwa sababu kuna watu wa Tanga wengine wamepatikana wakati wao tumaini lao ni mimi. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Isitoshe, Mungu ana namna yake anavyoweza kuyaendesha mambo. Sisi binadamu tu tunafuata miongozo yake. Kwa hiyo usiamini kama mimi naweza kuwa sababu ya kuzuia mtu mwingine asifike, kwa sababu mimi mwenyewe nimefikishwa na Mungu na jitihada yangu, sio? Lakini mimi sijafika, yani niko kwenye macho wa Tanzania kwa sababu ya jitihada na nguvu ambayo nilikuwa nikitumia kwa muda mrefu na ndoto zangu zimeweza kunifikisha hapa. Kwa hiyo wapo watu ambao nawaona mbali zaidi ya nilipo kama nitaweka nguvu yangu, kwa sababu nitajua namna gani ya kuwapitisha. Kwa hiyo hiyo haifanyi kwamba riziki zao ndio ziwe katika mikono yangu au nikiwashika mimi ndo watakuwa. Hata nisipowashika mimi watakuwa, kwa sababu tayari kuna kitu ambacho Mungu anacho amewapandikiza nacho na ndio ziada ya maisha yao. Kwa hiyo sifikiri kwamba eti mimi naweza kuwa sababu ya mtu apate au akose. Sidhani kama hiyo ni kweli. Na kama hiyo ingekuwa ni kweli, sidhani kama leo ningefika hapa, kwa sababu vita ninavyopigwa na watu ni vikubwa zaidi, sio? Lakini sioni kama ni changamoto ambazo zinaweza kunikwamisha mahali kama Mungu hajataka.
Ulisema unatoka mtaa watu wanaswali swala tano, lakini pia ni wajuaji wa kila kitu. Huko huko kwenu
Wanafiki ile mbaya, wanafiki ile mbaya.
inakukata wanaposema kwamba Hasani ana roho mbaya?
Haini kati, kwa sababu si ni maneno tu yanaweza kuzungumzwa na watu wote. Wewe Somba umesaidia watu wangapi mpaka sasa hivi? Tangu umeanza kusaidia watu mpaka sasa hivi umesaidia watu wangapi? Wote wana appreciate ulichokifanya kwenye maisha yao. Una uwezo wa kusaidia kila mtu. Kwa hiyo kuna mambo mengine kama huwezi kwenda nayo ni kuachana nayo tu. Binadamu ni mtu wa asiyeridhika, sio?
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.